Yale maswali mawili.
Mheshimiwa Spika, kwenye swala la msingi lile la trilioni 360, moja, serikali haijapokea kimya kimya, haijakubali tu kupokea fedha hizo kwa maana ya kuacha trilioni 360, isipokuwa kilichofanyika, Mheshimiwa Spika, utakumbuka serikali ilipeleka complaint against makampuni hayo ya madini, na baada ya complaint zile kupelekwa.
Ngoja mheshimiwa, twende kwa mtiririko mzuri. Ninachotaka kuelewa, swali la Mheshimiwa Mpina linazungumzia kesi 1097. Jibu linazungumzia kesi 854. Na thamani ambayo Mheshimiwa Mpina anazungumzia ni trilioni 360. Serikali inasema ni trilioni 421. Mimi nataka kuelewa ili nitoe mwongozo vizuri wa majibu hapa, namna serikali ijibu. Haya majibu ambayo serikali mmetoa ni kwamba ndio kesi zilizopo ama idadi ni hii aliyotaja Mheshimiwa Mpina na kiasi cha pesa ni hiki alichotaja Mheshimiwa Mpina?
Mheshimiwa Spika, pana tofauti. Ile kesi kubwa aliyoiongelea trilioni 360 ni ya upande wa makinikia. Hii ya mashauri ambayo yanaenda kwenye trilioni 4 ni ya mashauri ya kesi zingine ambazo ziko TRAB na TRAT ambazo ndo serikali inaendelea kuyafanyia kazi moja baada ya nyingine. Kwa hiyo pana mambo ya aina mbili, na lingine limeongezeka lile ya yale yasiyo ya kesi, na lile linakuwa la tatu. Kwa hiyo yameunganishwa pamoja kwenye swali.
Sawa, sasa ili tuende vizuri, kwa sababu swali la Mheshimiwa Mpina lilikuwa mahususi. Linauliza hivi, je, ni kwa nini kesi 1097 za kodi zenye thamani ya shilingi trilioni 360 na dola za Marekani milioni 181.4 hazijaamuliwa mpaka sasa? Ndio swali lake. Jibu la serikali linazungumzia mashauri 854 na thamani trilioni 4.21. Na pia dola za Kimarekani zinazotajwa hapa ni tofauti na alizoziuliza Mheshimiwa Mpina. Kwa hivyo ni dhahiri, ngoja nitoe fursa. Mimi natoa fursa hili swali likajibiwe yeye Mpina anavyotaka majibu. Yaani mjibuni kwa hizo bilioni na matrilioni aliyoyasema. Kama yeye hayuko sahihi, ndio swali langu lilikuwa hapo, ili mimi nielekeze vizuri hapa mbele. Lakini kama unasema alichokiuliza kipo, basi mjibuni majibu yake anayoyataka, kwa sababu haya majibu sio ya swali lake.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, trilioni 360 haziko kwenye TRAB na TRAT.
Haya, waheshimiwa wabunge, hebu Mheshimiwa Waziri labda sasa atakuwa ameelewa tofauti.
Ni kitu tofauti kabisa.
Hazipo kwenye nini?
Kwenye TRAB na TRAT.
Ndio nini?
Hazipo kwenye,
Hazipo kwenye nini? Mimi sielewi ndio maana yake nini?
hazipo trilioni 360 hazipo kwenye mashauri haya ya kikodi ya TRAB na TRAT.
Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi
Kwa hiyo hayapo kwenye rufaa za kikodi wala hazipo kwenye tribunal ya kikodi. Hii ni jambo mahususi ambalo lilikuwepo kwenye mzozo wa serikali pamoja na Barrick.
sawa.
Kwa hiyo ni kitu tofauti. Lakini kwenye nyongeza ndio ameuliza kuhusu masuala ya kesi sasa hizo ambazo ziko kwenye rufaa pamoja na tribunal ya kesi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa. Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuelewa kwa sababu yeye aliuliza swali tofauti ambalo ndio unalitolea majibu hapo. Sasa hayo majibu yaje yajibiwe kwenye swali lake, kwa sababu ndicho alichouliza. Kama hakipo ajibiwe hakipo, na kama kipo usimletee kingine, kwa sababu sicho alichouliza. Ndio hoja iliyopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakuruhusu kakae ili swali kama lilivyoulizwa na mheshimiwa kwenye swali lake la msingi liletwe majibu. Kama ndivyo lilivyo, halipo jibu halipo. Si mnajibu kifupi siku hizi, ndio raha yake.
Kama halipo halipo, kama lipo lipo, mjibuni yeye alichouliza, kwa sababu nyinyi mmemjibu kitu tofauti, na ndio maana hata takwimu zinatofautiana. Asante sana. Jibu hili Mheshimiwa Mheshimiwa.
Taarifa.
Kwa hiyo nyinyi mleteeni majibu kwa kadri alivyouliza swali lake. Kama halipo jibuni halipo, alafu yeye atapewa nafasi